The exclusive conversation from last time brought us to a place where we got to know that some of my friends here are married. They're taking care of their young families back at school. So they tell their parents, "Oh, mami nataka pesa sijui ya nini nini." Kumbe unatuma mnatumiwa pesa ya rent, kumbe na nyinyi mnalipia rent the other party.
Hii ni mambo na survival to the fittest.
Wow. Hello, dear ones. This is the podcast, and welcome to our second episode, whereby we're having an exclusive conversation on Broke Boys in Campus and Sherehe. I'll be your host, Ruth Fatma, and of course, I'm having my allies here. They call themselves buddies from different campus setups.
Hello.
Yes.
I'm Ismail from JKUAT main campus at Juja. Na sherehe kama sherehe, sherehe kama sheria.
Hawa Juja wanasema sherehe haina mwenyewe.
Eh, Haina sheria.
Sherehe haina mwenyewe. Thank you.
Yeah, it's your boy Koba Shakido representing Masai Mara University. Na I'm probably taken, bana.
Ismail, you didn't tell us your status.
I can say.
You can't say, watu wa Juja. Sawa.
This is Ramsey speaking, representing Meru University of Science and Technology. And my status, I'm seriously dating.
Wow, dating, seriously dating. Wow, happy are those. But I have one principle. Even if you're dating, thou shall not catch feelings. Commandment number one. As for me, bado kuna mtu nimemark and good news. Ikaumse pia kuna venye. So welcome. Are you a brokie?
Yeah, I'm brokey.
You're a brokie.
Yeah, I'm brokey. A professional one.
A professional brokie. Wow.
Like I'm having a degree in that sector of being broke.
You're so broke, broke boys in campus. Like, how is your life like when you are a brokie? You go to class, you come back home. Awendi, mnaenda sherehe kama brokies?
Of course, sherehe lazima.
Unaenda sherehe aje na una do?
Sasa
Ama nilia kuchangiana 70 bob, 70 bob.
Hiyo ni lazima.
It can work pia.
Like 70 bob.
One of the strategy.
70 bob watu wangapi ndio mkuwe na sherehe polite?
Zinalipiwa nini unachukua? Kali kota,
Ngoja, quarter ya county ni how much?
Three so.
Kama 270 unapata.
Depending on the place.
270. Nairobi, Juja.
Nairobi, depending hapo 320, 350, 300.
Like so, hey, now that we're having a conversation about campus marriages, so as a brokie, how do you take care of this girlfriend that you are hosting? Now that una struggle, sherehe yenyewe ni shida, kula ni shida, kulipa rent. Juu I'm aware kuna wenye wanalipiwangwa, wanafungiwangwa nyumba juu hawana hata do ya kulipa. So huyu girlfriend juu campus, unajua mademu wako na ile ya a man should take care of me. So how do you survive, Rams?
When you are broke, Una survive nayo kidogo uko nayo.
Yeah. In a relationship.
Yeah.
Aje sasa?
Si the moment ukiamua kudate msichana, as much as uko broke, bado mtu atakuwa na date mtu ambaye anaweza kumanage.
Like, don't tell me that brokies pia mko na love life. So mademu wana settle for, kuna mademu bado wanakubaliwa kae na mtu anawapea bare minimum.
Eh, kwa sababu mapenzi ni hisia na huota popote bila mpangilio.
Wow. Natamani, natamani.
Unajua hawa watu broke wao wako na mapenzi. Yeah. Yaani kitu ana focus nayo ni kupeana tu hiyo mapenzi yenye ako nayo.
Kwa sababu hicho ndio kitu pekee anaweza peana, hawezi peana kitu ingine zaidi ya mapenzi.
Juu hana pesa.
Sisi mapenzi ya kutoka kwa moyo. Mimi natoka kwa moyo kabisa.
What do you Wait.
Na ndio maana huyo mtu ukimuumiza,
What do you mean mapenzi ya kutoka kwa moyo? Unaona mimi nataka no, but mimi na believe mapenzi inafaa ikuwe na unajua gifts, like outings, like Si mapenzi peke yake. What do you mean mapenzi hii yenye mnasema mapenzi ya kutoka kwa moyo? What do you do to show me you love me? Kama hakuna gifts, hakuna outing, hakuna fancy dates.
Gift. Gift ziko, gift ziko. Imagine unaweza ingia tu kwa nyumba na nampa tu pipi. Peremende ya 5
Peremende.
Yeye tena deliver 20. Deliver 20.
Si bado ni gift.
Deliver 20.
Peremende. Mwanamke anaridhishwa na vitu vidogo vidogo.
Na mpoa na appreciate.
Wait, kwani mna date kina nani?
Vidogo.
Madam, uko nje please. Ni nyinyi ndio na address. Musiniangushe. What do you mean mtu anakuletea njugu ya 20 na unamu appreciate, unakaa hapo? Unakaa ukingoja?
Available.
Ameridhika.
Tena.
Imagine de mnampea njugu ya 20, anasema thanks. Alafu kuna wao mwenye anasema sijui, oh, wacha nipelekee gari. Unampea, anaenda anatoana huko. Njugu ya 20 ni yeye anakula. Njugu ya 20 ni yeye anakula.
Tena ukimpea hiyo njugu ya 20 anakupiga busu, bonge bonge la busu.
Pipi.
Unampa tu nini ya 20 bob.
Mwingine ukimpatia, unampatia kama Samsung, umemleta Samsung Galaxy 05, anakwambia hii ni hadhi yangu, ukiangalia hii ni hadhi yangu hii.
Survival skills.
Hii ni hadhi yangu hii.
Ah, lakini the Bible, wait, the Bible says from who mwenye anapeana sana bado mingi itakuwa inatakikana kutoka kwake.
Mambo gani? Lakini
So ukininunulia Samsung S05 inamaanisha uko na uwezo wa kuninunulia Samsung Ultra. Ni eti tu uliamua kuninunulia hiyo.
Hiyo mtu akikununulia, ona, kwa wale ambao kuna hii mindset ya kwamba they cannot date a broke boy, unaelewa? Kwake ataona what is this? Unaelewa? Kwa sababu labda alikuwa ni expect kama iPhone.
So
Lakini kwa hawa wetu, hata ukimpelekea yani tuseme 03.
Yeah, tu
Yani yeye ata appreciate
tena sana.
but wait.
tena zaidi ya
So broke boys and their girlfriends, you just go to class, utoke class uende nyumbani na manzi yako. Now that hauna do ya kumpeleka out, hauna do ya kuenda naye mahali, mnapendana tu from indoors.
By the way, hadi kumpeleka out ni kutaka mwenyewe. Unaweza ita dem ukuje uketi naye kwa nyumba. Just yani mko tu kwa nyumba na yeye. Ana appreciate.
But unajua sasa mi ni dem na ukiona naongelea hivi naongea from what madem huwa tunaongea tunaambiana. Unacheki, utapata dem anasema like ile kwanza sisi madem tukikaa kuna ile kuambiana, oh, machali yangu ameninunulia hii hata kama si mingi, unaona, oh, chali yangu ameninunulia hii clip ni 5 so, oh, chali yangu ameninunulia hizi earrings ni 350, alafu wewe ulimnunulia njugu ya 20. Like, you broke boys need to do something ndo hao madem pia wa feel like at least
Ni kitu yenye inaweza afford, ni kitu inaweza afford nikikupea njugu ya 20.
can't you push a little bit for this person you claim to be loving?
Seti nakupea njugu ya 20 seti sikupendi, nakupenda, ni kile niko nayo. Sijaiba, imagine sijaiba.
yaani anakupenda lakini hiyo ndo anaweza
Hiyo ndo
Hiyo kidogo kitu naweza afford, nakupea njugu ya 20.
provide. Waelewa?
Just appreciate. Maybe next time naweza kununulia gari, hawezi jua.
Ndio hivyo. So kama uta appreciate hiyo ndugu ya 20, mimi hata nikupa gari hii appreciate.
Hawezi appreciate.
So tunapanda pole pole. Sasa hivi niko na uwezo wa juu ya 20, next time nitapata ndugu ya nini hiyo uwezo wa kununua hata Range. Nakupa Range tu unaenda. Kwani broke boy hawezi kuwa broke boy wewe bidhaa.
Kwa broke boys they afford what they have and what they can.
Ama unataka nikubaye wig.
Na pia bado
So wait, okay, wait, let's come to this conclusion.
Just
Broke boys, amna ile vision ya siku moja ya kutaka kutoka block mununulie wa girlfriends wenu hizo marange, mupeleke girlfriends wenu
Ai, ai.
munataka tu yani waridhike na kale kidogo, like na kale ka kitu kenye mnaopea. What do you mean eti unanipea eti
sasa ona mimi I think on my side hakuna mtu mwenye hataki kutoka block. Eti block, I think I mean broke. Sasa mtu yote ambaye ako broke tuseme lazima pia anataka kutoka block. Ni ile tu maisha ndio na vitu.
Okay, quick one, quick one, quick one, quick one.
Unaelewa? Kwa hiyo
Wait, if you get 5 million today, will you spoil your girlfriend silly?
Haina uongo.
Hiyo unaiplan.
Hiyo ni uongo.
Hiyo unaikaa chini na plan. Unafanya nini kitu?
Mbona ni
Hapana, wait, but ni nyinyi tu mmesema nikipata hiyo kukununulia nitakununulia. Si ni nyinyi mmesema hivyo sai?
depends kama ulikuwa una appreciate yenye nilikuwa nayo, hiyo kidogo yenye nilikuwa nayo ulikuwa una appreciate.
Yeah, she was appreciating. That is my hapo ndio mimi uko sana na wanaume.
Si umesema
Wait. Ulikuwa umesema ukipata pesa mingi ya kumbuyia kitu kubwa utambuyia. Sasa umepata hiyo mingi umechange. Hiyo ndo shida na broke boys. Broke boys wakishaomoka, they forget about this person that walikuwa naye ile time walikuwa chini, wanaanza kufikiria watu wengine huko nje wenye wanakaa hiyo class.
We need to plan. Na nakwambia
Si umesema 5 million tunaweka kwa meza hapa.
Kwenye hiyo mipango hapo kuna mipango ya kuspoil, kuna mipango ya kujijenga wewe mwenyewe, kuna mipango ya kujenga future, everything itakuwa. So hata kuspoil itakuwa kwa mipango ya hiyo pesa uko nayo.
How much? Okay, 5 million. How much to spoil her?
Ina depend na yeye mwenyewe.
Hata 1 million inatosha.
Maybe 20K.
Hata 1 million.
Nasikia 20K. 20K.
Ita depend na hiyo vile
Yeah,
Ona, ona, ona,
umepanga.
nikupe 1 million.
ona.
Kwa unafanya sasa hivi nikupe 1 million. Unaweza fanya nini na
Mostly,
1 million anaweza fanya vitu mingi sana. As a lady, I have a lot of
mtu amezoea kusafi.
kusuffer.
Yeah.
Hiyo si unaona, acha nikwambie, saizi unasuffer kwa sababu umesema we ni broke, hauna mingi. But the moment utapata hivyo 5 million, unaona haitoshi. 170,000, anaona ni 70,000 ni kidogo.
Of course.
Akipata 100, 100 pia haitoshi. Hapo hapo wamekata zao. Unajua wenye wamekata zao huko juu juu, washakata zao. Haya, upate tena, utapata tu hiyo 5 million ni kidogo sana. Kidogo.
Kweli.
Hata ndio ukija umpe 1 million, yeye pia yako na zake.
Lakini ukimpea broke boy, ukipea broke boy.
you know, mostly, ona, mostly hawa madem wenye wanasettle na hawa mabroke boys mostly ni wanawake ambao kidogo akili zao pia hao ni tuseme na akili ambazo mimi naweza sema kwamba ni wanajielewa hivyo fresh.
Kwanza broke, by the way, yes. Yes.
Yeah, zimekomaa vizuri ya.
Such that ona tuseme wale wenye wamezoea, tuseme labda wamezoea labda tuseme kudate na watu wenye wako na pesa, ukimpea hata 20K leo naona sidhani kama atamka nazo.
Hata
Hawezi, of course, hawezi amka nazo.
Sidhani.
20, personally, 20K.
Lakini mtu mwenye anaweza kusettle na mtu mwenye ako broke ni mtu ambaye the moment sasa ukimpatia kama hiyo 20K sasa sidhani kama ata spend more than 5K kujispoil.
Hapana.
Ukweli kwa hivyo.
Acha nikushow. Acha nikushow. Unaona dem yako mwenye acha, like, hii ni ukweli yenye mimi nakwambia. Huyo msichana anakuvumilia juu pengine anaona kuna kitu chenye anapata kutoka kwako chenye wewe hujui ni nini. Trust me, si mapenzi pekee.
Yes, yeah.
Trust me.
so
Hiyo uome.
Acha nikwambie, hakuna msichana ana settle for less hii generation.
Nasikia.
sasa acha yeye akuwe na hidden agenda, but the thing is, je, unanipenda? Kama unanipenda hapo tunaanzia hapo sasa. Kama unanipenda mimi nakupenda, tuna Mungu. Hiyo ile ni hidden agenda kama ni ya mbele atajua yeye mwenyewe.
So uko convinced tu mtu anakupenda and that's all.
Yeah, kama ananipenda basi.
Sasa inaonyesha upendo.
Yeah, sio tuna
Sasa nataka nifanye nini?
Okay, now let's talk about these broke boys wenye they don't have girlfriends. I know at one time ume experience hii kitu kama ulikuwa fresher ama before hata upate huyo manzi, jua kuna vile ulienda day one na ukapata huyo manzi una date, si ndio? So kuna wenye kazi yao ni kukaa wifi, wanajua hapo karibu na mess, hapo karibu na hiyo center ya kusoma karibu na library ama karibu na this auditorium, wifi inakuanga strong. So kuna vijana wenye wanatoka kwa nyumba wameoga, wamepiga kladi. Kwanza siku hizi hawapigi kladi, wanavaa tu Crocs na hizi matrauza kubwa kubwa hizi zimetokelezea na shati jezi ya Man U. Anakuja anakaa hapo anacheza.
Unaanza kuwa person.
Unaweza kuwa msaka.
Sawa, jezi ya Arsenal ya Chelsea, amevaa jezi, anakuja anakaa hapo anacheza Konami the whole day.
Eh, sema hiyo. Si ni survive.
Sawa hivyo.
Eh, tricks. Hizo ni tricks. I don't know, unaweza amua usiende huko ulale. Uamke saa 10.
Ah, no, tutoke hapa hapa, tusitoke hapa kwa hao wenye wakazi yao ni kukaa hapa kufanya idling.
Si ni survival trick.
Tufanye idling hapa kwa wifi, wamekuja wamekaa hapa. Shida inakuanga nini? Hadi admin wameandika no idling kwa hii place. Juu anajua hapa kuna wifi. Kuna kamtu tu kanatoka kanakuja kanakaa hapo.
Si una survive.
Ramsey, like, what's the problem? Ushawahi experience? Nataka tu mko open.
nisha experience.
Like,
Unaona hiyo kukaa kwa hiyo tuseme tu wifi ama ni nini, hiyo inaweza letwa na si kama broke boys, tuna vitu vingi tunapitia. Unaweza kuwa hauna breakfast, hauna lunch, hata supper hujui utapata. So ile kuspend your time, most of the time utaspend kwa online. Kaka pale kale una skip breakfast, lunch. Sasa pengine nyingine kidogo hivi unapata kimia chako ndo unakula, hiyo ndo umekula. So ile time umespend pale umeruka zile lines zile ile food yenye unafaa kule. Na pia sometimes pia si kuruka tu peke yake. Kuna wengine watu ni mindless tayari ni wavivu. Broke boy lakini ni mvivu tu tayari nature. So mimi si advice kama we ni uko broke boy, balance your time. Kama unataka ku idle ama unataka kupiga mjei upate pesa.
So like wait. So Asa after umeshinda pale the whole day, umekaa, umeruka hizo, umeskip. Si then utabado utarudi home, reality na kuhit.
But umesave.
Wow, so that's a survival tactic. Unajua kwa akili yangu mimi nikiona watu wamekaa hapo, maybe wananijua, wananisalimia, tunacheka. I'm like, huyu amekaa kwa nyumba, maybe kwa hakuna stima, ameboeka, amekuja amekaa hapa anataka kucheza game hadi siku.
Hiyo ni survival, una save.
Amesurvive.
Hapo amesave pesa ya breakfast kama ako nayo. Pesa ya breakfast, lunch, hiyo unainama ukisonga. So hiyo pesa ya breakfast anaomba blue ama 20.
Anapiga hapo saa tano tano
Hiyo ni ya omena.
Kwanza mmenikumbusha, like comrades wanakuanga funny.
hapo saa tano tano hapo, alafu
Unapata comrades amekutext eti nieke 7 bob, nieke 16 bob.
na hiyo kitu ona hiyo kitu ya 7 bob bidi kwa mtu nitu ameniwekea 7 bob alafu weke 10 umeharibu.
Hiyo ni ya kuongezea.
Sasa itabidi uko free na 7 nyingine.
Ile kwamba uko na 3 bob, unataka 7 bob itoshea sukuma.
7 ikuwa 10. Sa ukiweka kama 10 itakuwa 13. Sasa hii 3 bob lazima
Unajua unaweza survive na 10 bob.
10 bob unanunua nini ndani?
Si unanunua chapo moja. Kojolea.
Kojolea, what do you mean kojolea?
Sisema.
Choma.
Oh, wow.
Chapo choma.
Unajua mimi nilikuwa basi nilikuwa nashangaa eti 16 bob, eti 17 bob. Alafu ukishapata, hey, lakini nyinyi mnakuanga funny. Umepata mtu amekutumia na unatoka mbio mbio, unapata mtu nachalia wewe na manzi yako mmeshikana mkono mnaendea sukuma, very happy.
Yeah.
Na uko na 20 bob kwa mfuko. Imagine.
Na manza amerelax.
Kumbe inakuanga 5 bob.
So what's your message to these girls that are staying with broke boys?
Ai, so endelee na mapenzi.
Siendelee.
Wait, kila mtu apeane message yake, msijifanye haisi aendelee na mapenzi. Juja. What's your message to?
Wenye unakaa na broke boy kama mimi. We nikubali tu venye niko, tuendelee na mapenzi. Najua kwenye huko hata kama nimesema sijui kwa na date. Najua kuna msee, kuna dem ananipenda venye niko broke. Wewe endelea kunipenda tu.
My message to that one, acha nisikaribie soko.
So mimi naweza ambia kitu. Sasa broke boy yani. Yaani mademu mwanzo na mademu. Hakuna msee ni broke na anafurahia. Hakuna. Hakuna mbele jamani broke na anafurahia.
Hapana, let me cut you short kidogo. Huyu mwenyewe anashinda amekaa hapa kwa wifi kila siku, anaamka anakuja kucheza Konami, eti anainama hizo meals tatu leo, kesho anafanya the same thing. Mbona asiende huko nje kutafuta mjengo?
All in all, hakuna ambaye ako broke anafurahia. Hata kama hata sitape, hata sipotafuta kazi yote, hakuna ambaye anafurahia.
Yeah.
So kitu bora iko wewe msupport, mpende. Kama unampenda msupport. Msupport unamsupport vipi? Unaweza kum advise singine fanye hivi hivi na hivi, ama uko na hichi fanya hivi, itakuna usiende kwa nini free wifi.
Kitu mimi niko sure ni eti ukisha advise mwanaume hivi akiomoka anasahau kama mlikuwa mnateseka na yeye mnanunua sukuma ya 15 bob.
Hiyo ni hiyo.
Hiyo ni myth. Wacha niseme ni myth.
Ni stereotyping sasa, si kila mtu ako hivi. Maybe wewe, maybe.
Si ninyi hapa mmeniambia mkipata 5 million mnapea dem 20K.
Si ni 20.
Imagine hata nizampa 1K.
Lakini si yule wako. Bora ni yule wako ama
Bora pesa mipango. Ile pesa tutaipangia, hawezi mpa 1 million. Hawezi mpa 1 million na umeka investment, umeka 500 nini 500,000. Sasa itakuwa 1 million namba.
Okay.
So ina depend na ile budget panga hapa, nita spend na 20K. Project nitaweka 2 million. Nitaweka saving, nitaweka 1 million. Hivyo.
Aya, kuna hii tabia moja ya nyinyi broke boys, mnapenda kuburden wazazi ndo wawape pesa ya sherehe. Unaambia mzazi, unapata bahati mbaya mzazi hajaenda campus. Aya, unamwambia eti, "Oh daddy, tunafaa kununua portal, portal ni 15,000." Kumbe mnataka kutumia hii pesa weekend kuenda sijui huko hivyo.
Kwa Jos. Hapo burudani.
Hadi wengine tunaomba pesa za fee.
Mnaongezea fee 6000 ndio muende sherehe.
Nasema
Hiyo ni fee yetu sasa.
tunadaiwa 6K ndo nifanye exam. Lakini ni kwa sababu pesa itakuwa kama wale wengine. Yeah, kwa sababu sherehe
Too bad.
Sherehe ni sherehe.
ni lazima.
Sherehe ni sherehe na sherehe haina mwenyewe.
Kwa hiyo haina mwenyewe.
By the way, msha experience eti mko majamaa watano, alafu mwenzako anatoa 500 500, unaambiwa unaweza tupia tu hiyo one so, unaweza tupia tu one chwani, unaweza tupia tu so.
Ama ama usikie tu wewe uko na sisi.
Hiyo ni mara moja.
Na bado unaenda.
Ai, mbona nisiende? My main point ni kulewa, kupiga sherehe hadi asubuhi. Imagine niko na so, hiyo ni ya supper, ni ya kulewa na ibaki. So unatoa na hiyo ka 50, unatoa na 50, unabaki na hiyo kitu nyingine. So naenda niweke kiasi. Kazi yako ni kwa tu na tambo.
But now wait. Ya muoni kama hii ni kudhalilisha, wamekudhalilisha eti wao wanatoa punch punch, wewe unatoa so.
Sasa
Hiyo ndio kunayo. Hiyo ndio kunayo.
Na watakuacha ubebe simu zao, usilewe sana.
Hapo
Hapana, mi nishaienda sherehe na majamaa. Unaona huyu mwenye alikuwa ametoa pesa, actually alikuwa ni maboi na magirlfriend zao. Alafu kuna huyu mwenye tunajua huyu ananga do kwa hii mbogi. Yeye hafai kulewa sana. Kazi yake ni kushikia watu simu zisipotee kama wamelewa na kuwasaidia kuingia kwa gari.
mtegemea nundu achi kunona.
Au ndio kubali.
Haya, kwa hiyo kama mtu amekualika hufai kukataa, ama unaweza kataa mwaliko.
Alafu acha nikwambie.
mimi siwezi kataa.
Alafu kuna madem.
Hufai kwa sababu
Wajua ni kuna hii una survive. Survive na hiyo kula. Hizo kitu hizo masherehe lazima mtakula.
Alafu
Tusave hiyo siku.
kwa hiyo
ngoja, kunao madem. By the way, madem wenu wenye mnasema wanavumilia, hawa ndio wanatokanga. Ikifika Friday hivi unaona mademu wamedunga, wamepiga makladi, wanatoka shule kuanzia saa 8, saa 10 wanachukuliwa na magari wakienda, wanarudi shule 5 kama wametei, wengine hawana hata viatu. Lakini mnakuja mnatuambia eti wao wameridhika.
hao nao sio wale tunadate sisi. Hao na wale wako na tamaa zao binafsi.
Si tamaa zao.
Wenye tuko nao huwa wametulia.
By the way,
The problem is with us boys. Ndio tutaforce sherehe. Lakini hawa wetu ukiona watu wenye sijui wametoka shule wamerudi, hao na wale wenye ambao labda kuna wenyewe tu by nature.
Wazee dem analewa.
Yaani mtu akuwa na date na yeye ne iko hivyo.
hamwezi date dem analewa aje na nyinyi mnalewa, nyinyi ni malebo. By the way, niliona video fulani wamechanganya Gilbey's, wamechanganya kagwarana kidogo, wamechanganya county, wameweka malimau, wameweka ndani pilipili. I'm like, what?
Nipate sherehe.
But hiyo
Main aim ni kulewa.
Bora ulewe.
mwenye unajua naye
Mbinguni hakuna pombe.
By the way,
Ndio maana tunakunywa pombe hapa.
nataka mniambie sasa hii part ya sherehe, mbona nyinyi maboys hampendi mademu wenye wanaenda sherehe? Mbona nyinyi maboys wa sherehe mnataka mademu wenye wamechill, like mnaenda hamutaki kuenda sherehe yenye haina madem, na pia na nyinyi hamwezi date mademu wa sherehe.
Wametulia.
Like, what's the reason behind that? 'Cause bana, tell me, like nyinyi mnataka tu sherehe au mademu wakuje wa grace sherehe na presence yao, but nyinyi hamta date wale mademu wako hapo. Mbona?
hauwezi chukua nguo za zoezi ukatezea niyo food match. Ale vile hauwezi chukua vitu za experiment na ukazika kwa in real life situation.
But wanasema experience is the best teacher experience.
Sasa hiyo experience ya dem hiyo kwa mwanaume haitaki. Mostly sisi yani wengi.
Oh, nyinyi ndo wale mnacheza mnacheza alafu ikifika time ya kusettle mnataka zero mileage.
Tunataka sisi ndio exactly.
Ndio.
Mtoe wapi?
Gari yenye imetembea.
Wow.
Umeiona na watu za sherehe.
Ama ushaiona gari, ushaiona mtu amenunua gari ya driving?
Mostly mtu nenda.
Mtu anaenda driving, una gari, unaacha gari for the others now a ride ama
Wow, ladies, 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 my beautiful girls out there. I hope you can see this and hey, wow.
hawezi nunua gari driving.
So, nyi mnataka tu mademo quest, mademo kuenda kucheza na wao, but now ikifika time yenye mnataka kusettle au mademo wenu wenye wanavumilia huko home, hawaendangi sherehe.
Ndio tunataka kwamba hawa mademu wenye wanatuvumilia sisi kama broke men ama boys ni watu wenye hawako expensive.
Yes.
Yeah, ndio maana tumesema kwamba hatupendi wale wenye wanaenda sherehe. Kwa sababu mtu mwenye nasema wako expensive kwa sababu ni watu ambao hawapendi, hata wao wenyewe binafsi wao ni watu wenye hawapendi hizo vitu. Lakini hawa watu wenye unaona wanapenda hizo sherehe kwamba every Friday, mimi unajua pia mimi kwenye kule kwenye naishi tu room yangu next, yani hiyo room every Friday, every Friday kuna mademu wanaingia hapo wanapiga mziki na mapombe mpaka asubuhi. Sasa hao Haimaanishi kwamba wana date broke men ama broke boys ndio maana wanaenda hapo. Ah.
Sijasema eti hao wasichana wanaenda wanapenda sherehe wana date broke boys. Maybe my point is maybe hao mademu wenu wanatamani hizi sherehe, but now they cannot tell you because they know you cannot afford. Wajua mimi wanasemanga huwezi omba maiti damu, si ndio? Mimi najua mtu wangu mimi wa Coast wanasema mwalaulo. Mwala kule bara wanasema mwalalo. Najua mtu wangu ni mwalalo na mbona ni mbade.
Sasa ndio maana nikwambia wanavumiliana, wanapendana wakivumiliana. Hata ambulance huwa inalia ikienda.
Ambulance inalia ikiendanga. Yes, ambulance inalia ikiendanga. But sasa wait. Suppose ukuje upate demu yako ako sherehe siku moja, utamwacha?
Ah, of course, mbona aende?
Yaani
Pia imagine hujaniambia umetoka umeenda. Meaning yani tumepatana tu huko yani kwa sherehe.
What?
Ai, hizo mimi naweza kuacha tu hapo.
No wonder Wow, by the way, nimewahi enda kwa club fulani inaitwa, I will hide the name.
hiyo tu imeisha.
Iko Bungoma town. Nikapatana na uko na my then mpoa.
You are rich.
And imagine alifurahia akatubuyia drinks na mabeshte zangu hadi akalipa fare tukarudi shule. Akapatana na mimi tena kwa club ingine, but tulikuwa tumeenda meeting fulani juu ya hizi vitu zangu za logistics na mipango yangu ya chini kwa chini, na sikukuwa nimemshow. Haku react, akanirudisha hadi shule.
Kwa sababu mimi si mimi, yani nature iko hivi, watu wenye wako nazo, wenye Mungu aliwajalia kwa nazo, hawapendi wanawake. Ya wanatumia wanawake kwa sababu wanaamini katika pesa. Yeah.
Hata wewe
Kwa sababu kama mimi niwe na pesa ni sahihi, yani nani ambaye sitompata? Ngoja, ni nani ambaye sitompata?
But siku hizi vitu zimechange.
Sasa ndio maana Hakuna kitu kuchange, na ndio maana hawa wanawake wanatumiwa, si kupendwa.
But vitu zimechange for sure. Usiniambie ati kila dem anaendea pesa. Hapana, acha mimi nikwambie, if you have money na you don't look good. If you have money na ona, mimi by the way, acha nikwambie, kuna watu huku nje wanapanga kukuwa na mtoto mmoja. Mtoto mmoja. Mimi sitaendea mtu ako na sura mbaya juu ako na pesa. Unataka mtoto wangu afanane na nani?
Na au ndio mnaendea.
Hapana.
Tunaenda.
At the end of the day ndio
Wewe umeona mtu nimemark? Wewe umeona mtu nimemark?
Utuletee kwa stage.
Unaweza nikubali.
Hapana. Acha nikwambie, mimi nimekuambia kuna mtu tu yeye anataka kuzaa mtoto mmoja, huyo ni dem. Na mimi nataka mtoto wangu akuwe handsome. Nataka nikimpost like everyone is like, "Oh, what son is this?" Then mi sitaendea mtu ugly juu ako na do. Can never be me.
Bro.
Broke
Kuna watu ni handsome. Hapana, kuna watu ni handsome na wako na do.
Ah.
Eh, mgani?
Wako wapi mtaje? Hakuna.
We umeona mtu nimemark? Umeona mtu nimemark?
Tuletee kwa stage.
Nitamleta.
Tuletee kwa stage.
Ah, siwezi mleta. Ah, siwezi mleta watu wa msnatch.
Hakuna.
Eh.
Watu broke wako na Broke wanapenda madem cute.
Wako handsome. Na wenye wametulia.
Eh.
Yeah.
Mi nimetulia, naambia nimemark mtu wako sana.
Hadi mtu wangu
Anyway, it's fine.
Well proud of them.
Hello, besties. We've come to the end of them podcast episode 2, whereby we're handling broke boys. And I want the broke boys. Run. Murife, run. Okay, the next episode will be dropping to you on Tuesday, 6 p.m. at Radio Kaya. Thank you for those who are subscribing at our channel, liking and commenting. Just continue doing that. I've been your host, Ruth Fatma. Let's meet in the next episode, whereby we'll be talking about contraceptives P2. Bye.